Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, swali limeulizwa. Mada anasema imesikika na imefundishwa na walimu wote upande zote mbili, lakini swali lake anauliza ni kitu gani haswa kinachomfanya Allah aogope yeye kutokuwa na mtoto. Hiyo ndo swali lake. Anaogopa kitu gani Allah yeye kuwa na watoto? Jibu ninajibu kwamba Allah hana sifa ya kuogopa kwanza. Yeye ndo kaumba uoga, sasa ana uogopaje? Isipokuwa ni kitu gani kinachomfanya Allah asiwe na watoto? Ndo swali la msingi. Qur'ani 112:4.
112:4.
Twende hivyo hivyo tunavyosema mwenyewe Bwana Kidume.
Naam.
112 Qur'ani aya 4.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio hilo sasa. Rudia tena sikio ile Mkristo aliuliza swali.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ehe. Swali limejibika. Ni kitu gani kinachomfanya Allah sasa? Sababu Allah hafanani na yoyote. Kwa hiyo mtoto huwa anafanana na mzazi wake. Kama ni binadamu basi atazaa binadamu mwenzie. Kama ni paka atazaa paka. 23:19 Hesabu.
23.
19 Hesabu. Twende mwanaume.
Naam.
Faster. Mungu.
Naam, 23:19 nasema
Mungu.
Mungu si mwanadamu.
Soma tena. Umekosea. Soma tena.
Naam, inasema Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu. Unasikia? Mungu si mtu. Chukua nukta hiyo. Mungu si mtu. 8:40 Yohana.
wala si mwanadamu
Wala Mungu si mwanadamu.
hata ajute.
8:40 Yohana. Unasikia vitu unakwenda pole pole pole.
Lakini
Lakini sasa Yesu anasema, jamani wa Kristo,
sasa mnatafuta kuniua mimi,
mnatafuta kuniua mimi Yesu?
mtu, mtu, mtu.
Nani? Nani? Na Mungu na Yesu.
Mungu si mtu, mtu.
Ni kitu gani kinachomfanya Allah asiwe na watoto, kinachomwogopesha? Kwa sababu Allah sio mtu na Yesu ni mtu. 19:4 Mathayo, kandamiza
19
4 Mathayo.
19:4 Mathayo tunakandamiza,
Twende mwanaume, dakika 5 na kandamiza kabisa.
inasema akajibu akawaambia,
Inasemaje? Yesu akajibu akasemaje?
hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
Hivi nyinyi hivi Wakristo hivi hamjasoma nyinyi zetu? Ehe.
aliwaumba mtu mume
Yesu anasema aliyeumba toka mwanzo aliumba mtu mume.
na mtu mke?
Yesu mwenyewe anasema ukimuona mwanamume ina maana ni kiumbe cha nani? Ukimuona mwanamke ni kiumbe cha nani? Yesu ni mwanaume sio mwanaume?
Mwanaume.
2:21 Luka.
2:21, hata zilipotimia siku zake za kumtahiri kwake.
Yesu zilipotimia siku 8 za kumtahiri. Kwa hivyo Yesu katahiriwa jamani, mwanaume anatahiriwa atahiriwi? Sasa Mungu anatahiriwa. Zetu vipi jamani? Kwa hiyo kitu gani kinachomfanya Allah aogope kabisa kutokuwa na watoto? Sio kuogopa, sifa ya Mungu hana sifa ya uoga, bali Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuwa na watoto. Na ndio maana Qur'ani ilisemaje? 112. Sasa rudi 3 pale.
Inasema
Ehe.
hakuzaa
Mwenyezi Mungu Allah hakuzaa, lam yalid
wala hakuzaliwa.
wala yulad. Kwa hivyo Allah hakuzaliwa wala Allah hakuzaa. Kwa hiyo Allah hana sifa ya kuwa na watoto, kwa sababu sifa ya kuzaa ni sifa ya viumbe vyake. Katika Biblia ama biblical interpretation, unaposoma katika different Bibles, different versions of the Bible. Leo bahati nzuri niko na Mwalimu Chaka, amesomea United States of America, yuko pale ndugu yangu kasoma Marekani huyu, lakini cha ajabu namshangaa anashindwa kuambia wenzake ukweli. Katika biblical translation ama biblical interpretation, katika maneno yanayosema habari ya uwana, ukisoma katika NIV, New International Version of the Bible, John 9:35 inasema, when Jesus heard that they had thrown him out, Jesus, when he found him, he said to him, do you believe in the Son of Man?
Hivi wewe unamwamini mwana wa mtu, lakini the same verse in different version of the Bible, ukisoma the Expositor's Bible Commentary ama the Wycliffe Bible Commentary. Salamu alaikum.